Sema na maisha yetu Bwana. Baba, mtumishi wako amekwenda kusimama kwa ajili ya neno lako. Naomba Mungu kaseme na maisha ya kila mmoja aliyekuwa mahali hapa. Sema Bwana na maisha yetu. Natamani kusaidiwa na wewe Mungu. Nahitaji kuponywa na wewe Jehova. Nahitaji tukuone Mungu katikati ya ibada hii. Asante Mungu Roho Mtakatifu, najua uko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Najua Mungu Roho Mtakatifu unaenda kubaki kama tulivyo. Jioni ya leo tena Bwana umemimina kwa ajili ya maisha yetu. Na kubariki Mungu Roho Mtakatifu, najua uko. Umeenda kutusaidia. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya! Weka makofi mazuri kwa huyu mfalme wa wafalme. Weka makofi mengine kwa ajili ya mfalme Yesu. Rabosa. Hii ndio sura ya kwenda mbinguni. Ukitaka kulijua kanisa na ukitaka kuijua sura ya watu waenda mbinguni, ni wale ambao wanapatikana masaa 24. Nataka nikwambie hivi, hata kama tutaishi miaka 120 au miaka 70 au miaka 80, bado ni miaka michache sana. Kwa hiyo kwa wakati huu ni wakati ambao tunatakiwa kujitoa zaidi kwa ajili ya Bwana. Wewe usimwangalie mtu yeyote, jiangalie wewe mwenyewe. Mimi Mungu amenipa neema, nimezunguka kidogo hapa Afrika, lakini bado ninajua nina safari ndefu kwa ajili ya hii kazi. Nimetumika kwenye kila madhabahu unayojua, iwe madhabahu ya watu 3,000, elfu ngapi, kwenye maredio, kwenye nini, kote nimetumika. Lakini mimi nawaheshimu sana watu ambao wanaheshimu ibada zote. Na kama mimi ni mwanadamu ninaheshimu, ina maana Mungu wa mbinguni ni zaidi yangu. Sema amen. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Enoko. Huyu Enoko alimpenda sana Bwana, na katika kumpenda kwake Bwana alikuwa hataki kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Mungu alivyoona ya kwamba huyu mtu kila siku yuko pamoja na mimi, Bwana akambeba ndani ya uwepo. Ndio maana hausomi sehemu yoyote inayosema Enoko alifariki au vipi. Maana yake ile communication, mahusiano yake kati yake na Mungu, Mungu akaamua kumchukua akiwa hai. Sema amen. Kuna wakati mwingine mawasiliano yako na mahusiano yakiwa mazuri kati yako wewe na Mungu, na kuambia hivi, utaanza kuuona uwepo wa Mungu ukiwa umekufunika. Haleluya. Kuna wakati utajiona kabisa. Mimi nakumbuka kuna nyakati zingine unaingia kwenye maombi, ukitoka kwenye maombi haujisikii kama unakanyaga ardhi, kumbe unakuwa umebebwa na uwepo wa Yehova. Ndio maana huwezi ukanitenga na maombi. Nayapenda maombi sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninaona matokeo makubwa katika maombi. Hapa duniani unaweza ukaenda kununua gari, unaweza kununua nyumba, lakini ishu ya kufungua mbingu hiyo ni ishu nyingine. Mungu akikupa hiyo neema, shikilia kwa mikono yako miwili, wala usiache. Haleluya. Kuna wakati utawaona malaika wa Bwana wakienda pamoja na wewe. Yes. Right. Sio mambo ya story.
Haleluya. Jioni ya leo nitatumia dakika chache sana. Sasa saa 11 kasoro, nataka na nusu sio tumemaliza, ili ukaiandae wiki inayoanza kesho. Lakini kwa wewe ambao utapata neema ya kuja Jumatano na Ijumaa, kuna kitu kikubwa sana ambacho utaendelea kukiachilia katika kanisa. Sema amen. Mungu akikupa neema ukafika kwenye hizo ibada za katikati, utapata faida kubwa sana. Jioni ya leo, kwa wewe ambao unaandika, kichwa cha habari kina maneno mafupi sana: usikate tamaa. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo somo. Nataka Roho Mtakatifu anisaidie kidogo, tutembee ndani ya maandiko hata manne matatu hivi. Amen. Amen. Usikate tamaa, wala usimkatie mtu yoyote tamaa aliye hai. Ni kosa kubwa kukata tamaa, na ni kosa kubwa kumkatia mtu tamaa. Usikate tamaa. Unajua, ninapokupa hichi kichwa cha habari usikate tamaa, unaweza kuona ni kawaida, lakini nataka nikwambie kuna kisa ambacho kimetokea. Kwa wewe ambao unapenda kufuatilia vyombo vya habari kule Marekani, kuna baba mmoja amehukumiwa kunyongwa. Amehukumiwa kunyongwa, maana yake anyongwe mpaka afe au afariki. Sasa mara ya kwanza waliandaa sumu ndani ya chumba maalum ili akivuta ile hewa, sio oksijeni, maana yake anavuta sumu ili muue. Yule jamaa sio story. Ingia kwenye vyombo vya habari vinavyoeleweka, achana na vyombo ambavyo havieleweki. Yule jamaa amehukumiwa kunyongwa, amewekwa kwenye hicho chumba ambacho kimewekewa sumu. Maana yake kuna inatoka oksijeni, sio oksijeni, inatoka hewa yenye sumu. Ndani ya yale masaa ambayo alikuwa anajua huyu jamaa atakuwa amevuta sumu ya kutosha, atakuwa amefariki. Walishangaa walipoenda kufungua, wakalikuta jamaa iko hai. Tumeelewana? Unajua huyo akiwepo kwenye hili darasa, nikamwambia asikate tamaa, anaelewa maana yake. Anaelewa maana yake, lakini wewe na mimi hatuwezi kuelewa maana, ila yule anaelewa maana yake. Jamaa sumu haikumuua. Wamarekani wasomi wakaamua tena watengeneze ni aina gani ya sumu ya kuliua ile jamaa. Wakaamua watengeneze sumu ambayo inatumia sindano, wanavuta kwa njia ya sindano alafu wamchome. Mara kidogo watu wameinuka katika taifa la Marekani, wanaanza kupiga makelele, wanasema haiwezekani hii adhabu ya kumuua mtu kikatili kwa aina hiyo. Sikiliza nikueleze, hata kama umebanwa kwenye kona ambayo haieleweki, kwenye kona ya giza, kila mtu akikuangalia anasema uchomoke. Nasema jioni ya leo, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, iwe ni marufuku, haiwezekani. Yaani unaona kabisa hili jambo haliwezekani. Wameinuka na vibaba vyao, wanasema wanakunyang'anya nyumba, wanasema wanakunyang'anya shamba. Usikate tamaa, yuko Jehova Mungu aliye hai ambaye anawatetea watu wake. Yesu atusaidie sana, wana wa Mungu. Twende katika kitabu hiki cha Samueli, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Msomaji, Samueli Hujajiandaa.
Samueli wa pili sura ya 9
Ehe, kwanza mstari wa kwanza.
imeandikwa.
Ehe.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Ehe.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Ehe.
Basi wakamwita aende kwa Daudi.
Tulia kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unaposoma hii sura inaonyesha mahusiano. Tunaelewana wana wa Mungu? Hakuna kitu kibaya kama kuharibu mahusiano na watu ambao unaishi nao. Kwa sababu kanuni ya kibibilia ni kwamba Mungu ili aweze kukusaidia anamtumia mtu. Nataka nirudie tena kanisa. Hapa kanisani asiwepo mtu yoyote wa kumdharau mwenzake. Hauwezi ukajua ya kwamba huyo atakusaidia kwa hauwezi ukajua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyo mtu ambaye unamdharau siku moja atakusaidiaje? Usimdharau mtu. Wewe endelea kujenga mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi napenda sana kuheshimiana na watu wote. Wakubwa waheshimu wadogo na wadogo waheshimu nini? Waheshimu wakubwa. Angalia sasa, Mfalme Daudi anauliza swali katikati ya wafanyakazi wake. Hilo ni swali anauliza ya kwamba kuna mtu yeyote ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli ambaye ninaweza kumtendea mema? Amen. Amen. Anauliza. Kwa hiyo hii sasa inatupa picha hivi. Kama mfalme anauliza swali na yule mtu hayupo, wewe haupo, yule unayemsengenya kila siku, unamzogoa, unamsema vibaya, ndio yupo siku hiyo. Swali linaulizwa ya kwamba hivi, jamani, hapa Amani Church hakuna mama mmoja au kijana mmoja ili tumtendee mema? Sasa kama umeishi vibaya na watu, ndio utashangaa wataanza kufikisha habari ambazo ni mbaya, ya kwamba huyu hafai, hiyo kazi haimstahili, huyu binti kiburi, huyu ni hivi. Ndio maana nazidi kukuambia hivi, unapokutana na mwanadamu anayeitwa mwanadamu, lazima muheshimiane, kwa sababu haujui kesho atakuwa ni nani, kwa sababu haujui Mungu atamtumiaje kwa ajili ya maisha yako. Mimi nilikuwa na kakaangu alikuwa bodyguard wa Tibaigana pale Dar es Salaam. Mimi nilikuwa kati ya watoto ambao yani nilikuwa sifai kwenye familia yetu. Kosa lolote baya likitukia, wanasema ni Lazaro, watakamatwa hata jipiga. Siku moja mbuzi zimekata kamba zikaenda kula kwenye shamba la wanajeshi. Mimi kumbe sikuwepo, nimeenda kuzurura. Alikuwepo kakaangu mstaarabu sana. Wanajeshi wakakamata yule kakaangu, wakakamata mguu huku na huku, mkono huku na huku, alafu mmoja akawa anatembeza bakora, wakamchapa sana yule kakaangu. Alipoachiwa, wazazi wangu nilisikia kabisa nasema, ningekuwepo ni Lazaro ndo lipigwe, ningekuwepo mimi ndo nichapwe. Na mimi kweli nilijiona ninastahili, kwa sababu nilionekana ni kama mtoto asiyefaa, nilionekana ni kama mtoto ambaye sistahili. Nakumbuka siku moja niliugua sana, niliumwa sana, niliumwa, nikawa nimelala ndani.
Akaja bibi mmoja, sasa hivi yule bibi alishafariki, alikuwa anampenda sana Yesu. Alipofika pale nyumbani akaulizia Lazaro yuko wapi? Mama akamwambia Lazaro yuko ndani. Huyu mtoto alishindikana sana. Ni kweli, mzazi usimkatie tamaa mtoto wako, hata kama kavuta bangi usimkatie tamaa, hata kama usikate tamaa juu yake, wala usimlaani. Endelea kumtamkia maneno mazuri. Ipo siku na yeye atasimama, ataleta heshima kwenye familia. Ipo siku. Yule bibi akasema hivi, Mama Lazaro, huyu mtoto atakuja kukusaidia. Nilivyoyasikia yale maneno ndani yangu, nilisikia huyu mama amekosea, mimi nitamsaidia mama yangu kwa lipi? Yule mama akaniwekea mikono, lile neno likakaa ndani yangu ya kwamba iko siku huyu mtoto atakusaidia. Haijalishi hata kama umeishia darasa la kwanza, haijalishi hata kama hujui kusoma, haijalishi hata kama hujui Kiingereza, haijalishi kama, usikate tamaa kamwe. Mimi nimewahubiri wazungu kwenye Kiingereza chao, nimekaa na wazungu ndani ya ndege, mimi nimesafiri pamoja nao, mtu ambaye nilikuwa sifai, lakini Bwana ndiye ambaye anawaketisha wanyonge pamoja na wafalme. Ni Bwana peke yake, ni Bwana peke yake, mzee wa kanisa, ni Bwana peke yake ambaye anaketisha wanyonge ambao wamedharaulika. Wala usipiganie vyeo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usipiganie vyeo. Usikae unasema nimekaa hapa miaka zaidi ya 10, mbona mimi sichaguliwi kuwa shemasi, sichaguliwi kuwa mzee wa kanisa. Wewe tumikia wito ambao Bwana amekupa. Kama ni kudeki kanisa, deki. Jehova anajua utumishi ulio nao, anajua utumishi. Unajua wakati mwingine sisi wanadamu tuna mapungufu, tunagongana gongana kama mavyombo ya udongo. Niliingia sehemu moja nikakuta mainjinia wasomi wa kila aina, lakini Bwana akanipa neema ya kuketi pamoja nao. Nikaketi na mtumishi mmoja mkuu ambaye ninaweza nikakaa kwenye vikao vya kuzungumzia mabilioni. Ni Bwana mwenyewe alitaka. Ndio maana nasema hivi, uwepo kanisani haujahubiri, wewe fagia kanisa, wewe kata manyasi, wewe panga viti, wewe endelea kufanya hiyo kazi. Ipo siku, ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aonaye sirini, yule Mungu aonaye sirini atakutoa huko kwenye giza, atakuleta mbele ya mwanga. Watu watakuona, watu watakufahamu, watu watakujua. Hauna haja ya kutoa sauti, ya kujisemea, ya kujitangaza, ya kujiita kimataifa. Yuko mmoja tu. Mtu akitoka hapa akaenda kuhubiri Kenya, tayari kesha kuwa mhubiri wa kimataifa. Katoka hapa kaenda South Africa, tayari kawa mhubiri wa kimataifa. Umeenda South Africa hawakujui wote. Kama umeenda pale kama mhubiri, wewe umeenda sio mhubiri wa kimataifa. Umeenda Kongo tu, mhubiri wa kimataifa. Nitembee na begi langu, upako umepanda. Acha, acha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiamua kukutambulisha, anakupeleka ndani ya taifa lolote, watu watajua ya kwamba hapa kuna mtumishi ameingia, hapa kuna mtumishi ameingia. Hauna haja ya kupiga kelele, Wazee ambao walikuwa wakisupport huduma ya Moses Kulola, yule baba wananiambia neno moja, Lazaro, ukiwa kwenye huduma sehemu yoyote, usitake kujitambulisha, acha kazi ikutambulishe, acha kazi ikutambulishe. Wewe piga kazi ya Bwana, kama utapiga, utapiga tena. Una haja ya kujiita sijui mtume, sijui kujiita nabii, sijui kujiita mwinjilisti, sijui kujiita mchungaji. Wewe piga kazi ambayo Bwana amekupa. Mungu ameniambia niwaambie, msikate tamaa. Bwana Yesu tusaidie. Mfalme Daudi akauliza, je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema? Nampenda sana Daudi. Unajua Sauli alimtafuta sana Daudi ili amuue kwa kumchoma mkuki. Kuna wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mimi kosa langu ni nini? Kosa langu ni nini? Kwenye chama cha wamama maneno ni wewe. Wakikaa tu kidogo wameshindwa kujadili mengine, wanaanza kujadili wewe. Kuna vitu vingine wafuateni watu majumbani mwao. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mfuate nyumbani muulize, mbona siku hizi wao uje kwenye chama mwenzangu? Ona mbana, kumbe mume wake ndo kamzuia. Hamna kwenda kwenye chama. Alafu nikusikia unasema, unamwona mama aje. Viongozi msikae kama mabosi, nendeni. Ingieni nyumba kwa nyumba. Mchungaji hawezi kwenda kote Bugarama, Nairobi. Akianza hiyo safari atawaombea saa ngapi? Saa ngapi atawaombea? Nyie ndio mnatakiwa mwende. Wakina mama ndio mwende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakiharibika, ina maana ni sisi viongozi tumeshindwa kuyasimamia. Tunaelewana wana wa Mungu? Nenda ukamwone mtu. Kuna watu wengine wanakata tamaa, ndugu zangu. Na Mungu atusaidie ndimi zetu hizi tunaposimama mbele za watu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata ukimkosoa tu kidogo tayari kakwazika, tayari kakata tamaa. Lazima wote twende nao, haijalishi kama wanajeshi, mmoja akipigwa risasi hawamuachi, wanambeba, wanamweka begani. Tunakuambia mwanangu, tunaenda mbinguni na wewe, hatukuachi nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima tuwasake wote waliokanyaga katika hii madhabahu, kokote kule waliko, lazima tuwatoe. Kama walikuwa ni mateka, lazima warudi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mfalme akauliza, amesalia? Akatokea nani pale? Akatokea nani?
Biblia inasema,
Ehe.
mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme,
Yonathani anaye mwana hata sasa
Jonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu
aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi?
yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme,
Tulia kwanza hapo, ukienda haraka unaweza usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Siba alikuwa ameajiriwa kwenye ikulu ya nani? Ya Sauli. Kwa hiyo Siba alikuwa ana information, yani ana taarifa za watoto wa Sauli na wajukuu zake. Sawa eh? Alikuwa anajua. Unajua ikulu ni ikulu, kuna mambo mengi ambayo wewe unaweza usiyajue, lakini wale watendaji wa karibu na rais wanajua. Tunaelewana wana wa Mungu? Sasa huyu Siba alivyoitwa tu na Daudi, akajua hapa Daudi anataka kulipiza kisasi. Kwa nini aniulize aliyesalia? Kwa hiyo Siba alijua kabisa ya kwamba hapa mfalme anataka awaangamize hata waliobaki. Ndio maana wakati anatoa information akutoa language, akusema lugha ambayo inaenda moja kwa moja, alicross kidogo.
Sema hivi, anaye lakini ana kilema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana nyingine, kama mfalme alikuwa anaogopa ya kwamba inawezekana kutokea kwenye familia ya Sauli atatokea mtu akutaka kumpindua, ajue ya kwamba aliyesalia ni nani? Ni kilema ambaye hawezi kumfanyia nini mapinduzi yoyote. Ndio maana nataka nisisitize kuishi vizuri na watu. Watu Mungu ana uwezo wa kuwatumia kwa ajili ya hatima yako, lakini pia shetani anaweza kuwatumia kwa ajili ya hatima yako. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana kutengeneza mahusiano na watu yawe mahusiano mazuri. Tunaelewana ndugu zangu? Kuna watu hapa kanisani wana fursa nyingi sana, wanajua biashara, wanaelewa sehemu zenye kazi, lakini kama hauna mahusiano mazuri utamwona mtu kakaa kama vile ajui chochote kinachoendelea. Kuna watu humu ndani ana uwezo wa kukuconnect sehemu ukaenda kuchukua fedha. Kuna mtu yuko hapa ana uwezo wa kukuconnect ukapata kazi, lakini kwa sababu ya mahusiano mabaya, mtu mwingine anasema kuliko nichukue kanisani ni heri nikachukue vijana ambao ni wapagani. Sikiliza nikueleze, hapa kanisani Bwana anawatengeneza vijana, Bwana anawatengeneza mabinti, Bwana anawatengeneza kina mama watakaofaa kusimama mbele ya mfalme, watakaofaa kusimama kwenye kazi yoyote itakayopatikana. Haleluya, haleluya! Watatoka mahali hapa. Kwa hiyo Siba akasema amesalia, lakini ni nini? Ni mlemavu. Ehe, endelea.
Mstari wa 4, mfalme akamwambia, yuko wapi?
Yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri
Ndiyo. Tazama, yuko katika nyumba ya Makiri.
mwana wa Amieli katika Lo Debari.
Road.
Basi
Sikiliza, anamweleza vizuri mfalme ili aelewe. Hii ilikuwa ni nyumba inamaanisha nchi ya walio sahaulika, ndio maana ya Lo-debar. Tunaelewana ya kwamba mfalme Siba mwenyewe yuko kwenye Lo-debar, yuko kwenye nyumba au kwenye nchi ya waliosahaulika. Kuna watu wanakuona kama umesahaulika. Kuna watu hawakupigii simu kabisa, wala usilalamike. Unasema mimi ndugu zangu hawanipendi, hawanipigii simu, wapendwa wenzangu hawanitembelei. Wewe tulia, kuna wakati Bwana atakapofungua malango kwa ajili yako watakutafuta, na ndio wakati utakuwa upatikani. Wakati wote utakuwa upatikani, kwa sababu utakuwa busy. Uko busy na mambo ya miradi yako, uko busy na mambo ya huduma, uko busy, uko busy, uko busy. Yuko wapi? Hayupo, yuko Dubai. Yuko wapi? Hayupo, yuko South Africa. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko China. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Marekani. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Dar. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Kigoma. Haupatikani. Kwa nini? Ni wakati wa Bwana umefika. Haleluya, haleluya! Nyumba ya waliosahaulika. Tumsikie sasa. Endelea ndugu yangu, unasemaje hapo?
inaendelea kusema, basi mfalme Daudi akatuma watu na kumwondoa katika nyumba ya Makiri
Ndio. Yaani huyu mfanyakazi wa Sauli ambaye alikuwa anaendelea kufanya kazi kwenye ufalme wa Daudi akajua sasa huyu kijana ndo anaenda kuuawa sasa. Huyu mfalme ni mkatili kiasi gani? Nimempa stori zote hizi lakini anielewe. Kwa hiyo yule akakaa katika hali ya huzuni akijua kabisa, yani Siba alijua kabisa huyu mtoto wa Jonathan ni mjukuu wa Sauli, anaenda kuuawa. Nini kilichotokea? Soma.
mwana wa Amieli katika Lo Debari. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi,
Ndiyo. Sikiliza, akaanguka kifudifudi. Zingatia. Ndio maana unaposoma Biblia huwa unazingatia. Akaanguka kifudifudi. Baada ya kuanguka akasujudu.
akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa.
Daudi akasema, Tulia hapo hapo. Unajua huyu alikuwa ni mtoto wa Jonathan. Jonathan babake alikuwa ni mfalme. Kwa maana nyingine, baada ya Sauli ambaye angekuwa mfalme angekuwa ni Jonathan. Tunaelewa na wana wa Mungu? Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama Jonathan angekuwa yuko hai akawa mfalme, ina maana Siba yule mfanyakazi ambaye alikuwa anamtumikia bubu yake na huyu kijana, ina maana ya kwamba angeendelea kumtumikia nani? Kumtumikia huyo ndugu. Lakini pia huyu ndugu angekuwa mfalme wa Israeli. Lakini alipoona amefika mbele za mfalme, akaamua kumuonyesha yule mfalme ya kwamba mimi sina chembechembe ya uasi, niko chini ya mamlaka yako na utawala wako. Akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme, akijua kabisa hapa mfalme najua anataka kulipiza kisasi, anataka kunifanyia kitu kibaya. Nini kilichotokea? Biblia inasemaje?
Biblia inasema, naye akaitika, mimi hapa mtumishi wako. Daudi akamwambia, usiogope.
Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako popote unapopita, usiogope. Usiogope. Mtu ambaye amekata tamaa, amejawa na uoga, sijui itakuwaje sasa, mume wangu sasa ndo anaenda kunifukuza, mke wangu sasa ndo anaenda kuniacha. Usiogope. Akamwambia usiogope.
Biblia inasema akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema
Na kutendea mema
kwa ajili ya Yonathani
kwa ajili ya Jonathan baba yako,
baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli
nitakurudishia mashamba yote ya Sauli babu yako.
babu yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema,
Akasujudu akasema,
mimi mtumishi wako ni nini
mimi mtumishi wako ni nini
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Ndipo mfalme akamwita Siba.
Sikiliza, kuna watu leo wanaenda kwenye maombi, Baba, mimi sio kitu kabisa, mimi ni mende baba. Kama ni mende, leta dawa za panya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu wengine wanafikiria hayo ni maombi ya unyenyekevu. Anaenda, baba, mimi unaniangalia, mimi ni nani kabisa baba? Mimi nani? Mimi mjusi. Sasa mjusi unapata nini kwa baba? Bwana Yesu asifiwe. Mjusi si akakae na mijusi wenzake kabisa. Mtu anaenda mbele za mimi ni mdudu baba, mimi ni takataka. Angalia huyu kijana anasema mimi ni mbwa mfu, mtu ambaye amekata tamaa, anajiona kabisa yuko peke yake, anajiona kabisa kasaulika, anajiona kabisa kwenye ramani ya duniani hayupo. Lakini Daudi anamwambia nataka nikutendee mema. Mungu anataka akutendee mema kwa jina la Yesu, wala usikate tamaa. Wewe inuka tena, inuka tena kwa jina la Yesu. Wako watu wamesema ya kwamba unaenda kufariki, huo ugonjwa hauponi. Bwana anasema hautakufa, inuka tena uendeleze maisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaelewa ninachokifanya hapa, naelewa ninachokisema. Yule mama niliyekutana naye, mapafu yameharibika, maini yameharibika, ndugu wamekusanyika, wanajua wanaenda kuzika. Wanyakyusa.
Wamekusanyika kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam. Nikaingia kwenye ile nyumba na mkuta mama kawa mweusi. Ogopa ugonjwa wa ini, ogopa ugonjwa wa ini. Mama alikuwa hawezi kutembea ndani ya mwaka mmoja, kapigwa, biashara zimepigwa, kila kitu kimepigwa. Nikaingia kwenye ile nyumba, kumbe Yesu mwana wa Mungu aliye hai aliingia pamoja na mimi ndani ya ile nyumba, akamgusa yule mama. Ule mguso mmoja, sio kwamba aliinuka siku hiyo hiyo. Baada ya mwezi mmoja Bwana akaliponya ini, Bwana akaponya mapafu, Bwana akaponya miguu. Yule mama akaanza kutembea. Hivi ninavyozungumza, huyo mama ni mnene wa wanene, anafuga manguruwe, ana biashara kubwa. Wale ambao walijua atakufa, wao ndio wamekufa. Yeye yuko hai, anatembea. Haijalishi unaumwa, haijalishi unaugua, haijalishi madaktari wamesema nini, Bwana amekupa ushuhuda. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mandarabusaka, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh my God, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hakuna watu wazuri wanaojua kudharau kama wanadamu. Hakuna, hakuna dada. Ni heri yako unamwimbia Bwana. Unanielewa eh? Yaani wewe imba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaimba unaambiwa mbona sauti yako haieleweki? Imba. Haleluya. Ni heri yako wewe. Bwana anakukutia mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utainuka tena kwa jina la Yesu. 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 Unainuka tena kwa jina la Yesu. Nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Kinanda tulia. Kwa jina la Yesu. Kinanda tulia. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Iachie. Iachie. Kwa jina la Yesu. Roho ya kudharauliwa ninaikataa leo. Naikataa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya kujikataa na kukataa kwa jina la Yesu. Ninakupinga leo. Nakupinga leo. Roho ya madeni nakupinga leo. Sitaishi kwa maji kwa jina la Yesu. Vunja hiyo roho. Vunja, vunja, vunja. Na wewe vunja. Na wewe vunja. Yes, vunja. Omba. Omba na wewe. Nafikiri shetani anaogopa unapiga kinanda mwanangu. Vunja. Haya, vunja na mimi, vunja na mimi, njoo. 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 Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja, watu vunja. Vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Isifuatilie maisha yako. Isifuatilie wazazi wako. Vunja hiyo roho, wala usikae kimya, wala usikae kimya. Inasikia katika ulimwengu wa roho, inasikia katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu tunakifanya, lakini kuna mtu ajui hapa. Kuna kitu tunakifanya, lakini kuna mtu ajui hapa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila majina mabaya ambaye yameandaliwa juu yangu ninayakataa. Jina la marehemu ninalikataa, jina la msiba ninalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliosema nitafilisika, na vunja hiyo roho, sitafilisika, sitakiona kwa jina la Yesu. Yakanyaga hayo maneno, yakanyaga.
Hautaitwa mgane, hautaitwa mjane kwa jina la Yesu. Kuna watu wanajua mume wako atafariki, kuna watu wanajua mke wako atafariki. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hatakufa huyo, hatakufa huyo, hatakufa huyo. Kata hiyo roho, ina masikio, inasikia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, hautakufa kamwe, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, uliyenipa msukumo wa kumtafuta huyu mama, kwa jina la Yesu wa Nazareti, Bwana, uliyenipa msukumo, naweka mkono wangu juu yake kwa jina la Yesu. Kama kuna vita mbele yake, ninaing'oa, ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Hiyo vita ninaigeuza katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama. Toka ewe adui, toka roho ya mashambulizi, na mamlaka tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ufungue moyo wako, Bwana afungue mawazo yako, Bwana afungue mwili wako, Bwana afungue uchumi wenu kwa jina la Yesu. Mandara baba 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 rekatakasaka. Wewe ambao umekuja kwa ajili ya maombezi, kimbia mara moja madhabahuni. Rakasakata yandara baba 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 baba. Haya maombi haya unatengeneza siku yako nzima. Haya maombi haya unatengeneza wiki yako. Ukija madhabahuni endelea kuomba, ukija madhabahuni endelea kuomba. Hata kama hujui kuomba, sema Yesu nisaidie. Uliyekuja kwa ajili ya maombezi, hapo unahitaji maombezi, kimbia mara moja. Ukiwa unaomba, ungana na mimi tuombe pamoja. Rakasaka yakarabasaka. Haya maombi unatengeneza wiki yako, haya maombi unatengeneza mwezi wako, haya maombi unatengeneza mwaka wako. Wewe omba, kuna siku utakuwa hauna nguvu. Hao ambao unawasubiria ili waje kukusaidia hawatakusaidia, hawatakusaidia. Watakwambia ugua pole, watakwambia ugua pole. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba, ungana na mimi, ungana na mimi. Rakasaka rabasaka, hata uliyebaki huko, endelea kuomba. Ombea watoto wako, ombea mme wako, asikate tamaa, asivunjike moyo. Unaweza ukashangaa anakukatia tamaa, anakukataa, anakukimbia, au mke wako anakukataa, anakukimbia, ni kwa sababu ya hiyo roho. Kwa jina la Yesu. Rabababababa yakarababababa yakarababababa yakarababababa. Wale waombaji wa kanisa wako wapi? Simameni nyuma ya watu, unganeni na sisi. Rakatakasaka yakarabakatakasaka yakatakarabababa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, uone hatima ya watoto wako, uone hatima ya maisha yenu, uone hatima ya wito wenu. Rababababababa. Tunayakataa mashimo, tunayakataa mashimo yaliyochimbwa kwa siri katika ulimwengu wa roho, tunayakataa mashimo yaliyochimbwa kwa siri kwa jina la Yesu. Nayakataa, nayakataa, nayakataa. Karabasata raboseketa yandarabosika yandaraboseke yandarabosika rabasaka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu ninatamka uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu iliyokaa ndani ya tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru ya mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Giza, roho zote za kichawi zilizochuma juu ya dada zilizomfunga, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja vunja vya vifungo, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo la kutia, achia kwa jina la Yesu, toka kwa moto, moto potea, moto potea, moto potea, moto potea, moto potea, Moto, moto, moto. Chifu. Piga kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, naomba unyooshe mkono wako juu ya binti huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano linavunjika, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo, linavunjika leo.
Hilo vazi ambalo umevishwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuvua, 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 toka!
Hilo agano, hilo agano linavunjika leo, linavunjika, linavunjika. Hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, hilo agano zima kwa moto.
Ewe adui, kwa jina la Yesu, ewe adui uliyekamata afya, uliyekamata afya, uliyekamata tumbo, uliyekamata macho, uliyekamata damu, achia,
Toka ndani ya tumbo.
achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu.
Toka ndani ya tumbo. Toka ndani ya tumbo.
Ninavunja hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya kukataliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakausha madonda yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, magonjwa yote ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapando yote ondoka kwa jina la Yesu Kristo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja vunja mapando yote kila aina, achia maisha ya mtu, funguka katika jina. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila maumivu yaliyomo ndani ya kichwa chake katika jina la Yesu Kristo,
Baba, naomba rehema juu ya dada huyu, naomba rehema kwa ajili yake Mungu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Zote za giza, roho za uonevu, toka katika kichwa hiki
Tazama, shetani amefanya uharibifu mkubwa katika maisha yake Bwana, akiwa msichana mdogo.
toka, toka toka roho za uharibifu,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe adui uliyeharibu maisha ya binti huyu, ninakuharibu jioni ya leo, ninakuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
toka chia mwili, toka kwa jina la Yesu.
Bwana akurejeshee amani,
Pepo
Bwana arejeshe furaha yako, Bwana akurejeshee mahusiano yaliyoharibiwa.
na kuamuru kwa mamlaka ya Yesu, funguka uwe huru katika jina.
Ni adui ndiye aliyeharibu, lakini leo Yesu mwenye huruma yuko mahali hapa, anakurudishia maisha yako yaliyoharibiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yote yaliyoharibiwa, oh, ndani ya muda yaliyoharibiwa, Bwana anayarejesha. Bwana anakusimamisha tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana atakupaka mafuta, utasimama katika madhabahu ukimtumikia kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Na kila mapando ndani ya tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu zote za giza, roho za uonevu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe tatizo, na kusemesha kwa jina la Bwana wa matendo ya toka ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu.
Kila kitu ambacho kilikuwa kimeharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Na achilia moto
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
kila nguvu iliyokaa ndani ya tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu iliyokaa ndani ya tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kusemesha wewe pepo uliyekaa ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu.
Hiyo vita ambayo unaipitia katika maisha yako mama, leo ni mwisho wa hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo vita iliyosimama juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anaingilia kati, Bwana anaingilia kati. Karabasaka, maisha yako yafunguliwe kuanzia sasa. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru.
Yaliyokaa ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nguvu zote za mizimu, nguvu zote za majini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, leo hamna mamlaka tena ndani ya maisha ya mama huyo.
Ukipenda tamaa. Jina la Yesu. Jina la
Ninawaita kwa jina la Yesu, ninawaita kwa jina la Yesu, ninakuita kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe jini uliyenyamaza ndani ya tumbo lake, uliyenyamaza ndani ya viuno vyake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Hayo mamikataba yote, hayo mamikataba yote katika ulimwengu wa roho, hayo maagano ya kifamilia ninayavunja, hayavunjika, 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 hayavunjika. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano ya kimapepo, ya kimajini, ya kimizimu, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Ninafuta hizo picha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akuweke huru
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Toka kwa jina la Yesu nakataa.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba rehema zako juu ya huyu dada kwa jina la Yesu.
Zote za mimi. Kama
Kila vita unayopambana nayo, iwe kwenye ulimwengu wa roho, iwe kwenye ulimwengu wa damu na nyama, leo hiyo vita ni mwisho. Toka ewe adui unayeshambulia maisha ya dada huyu, unayeshambulia maisha yake, unayeshambulia maisha yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia mwili wake, achia mawazo yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru, funguka kwa jina la Yesu.
Shikilia maisha ya vitu. Toka machia kwa jina la Yesu. Toka machia. Anguka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Naleta watoto wako salama. Bwana Yesu, nasimama kinyume na kila roho za uonevu juu ya maisha ya mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapango yaliyopangwa juu ya maisha ya mtoto yavunjike kwa mamlaka ya jina.
Baba, dada huyu amesimama kwa ajili ya mama yake ambaye hawezi, yupo Kahama. Jehova, naomba kupitia imani ya binti huyu apokee uzima hapo Kahama kwa jina la Yesu. Mama inuka, mama inuka, nakataa mauti ndani yako, nakataa ugonjwa ndani yako. Bwana akuponye katika jina la Yesu. Mama yako afunguke kuanzia muda huu.
Roho na wewe msimu katika jina la Yesu ninatamka uponyaji juu yako. Nakataa mauti kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naleta watoto wako mbele zako, tazama siku ya kesho ni siku ya mtihani. Mungu, ninaomba fungua fahamu wao katika jina la Yesu. Nasema Mungu, hatutakuwa mkia bali tutakuwa vichwa katika jina la Yesu. Fungua fahamu zao watakapoingia kwenye mtihani, Mungu ukawafanikisha wafaulu katika
Baba, katika jina la Yesu, huyu adui ambaye anataka kuharibu hatima ya huyu mtoto, Bwana, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila maneno yaliyotamkwa juu yake, Bwana, ninayafuta kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo tatizo ambalo limemsumbua mtoto huyu kwa kipindi kirefu, Baba, ninaliondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angalia imani ya mtoto huyu Bwana aliyo katika madhabahu yako. E Jehova, ninajua ya kwamba kuna marekebisho yanayofanyika ndani yake. Ninajua ya kwamba kuna marekebisho yanayofanyika ndani yake kwa jina la Yesu. Huyo adui aliyekuwa amekamata ufahamu wake, huyo adui aliyekuwa amekamata akili yake, huyo adui ambaye alikuwa amekamata hatima yake, angalia hatima ya mtoto huyu, ana hatima kubwa sana, lakini shetani anataka iharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana anaitengeneza.
Hatima yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo shetani aliyetaka kuiharibu hatima yako ninamuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye mikono yake kwa jina la Yesu ninakupokonya, toka huko kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu zote za mizimu zinazotaka kuharibu hatima ya msichana huyo kwa jina la Yesu, kwa namna yoyote unavyotaka kuiharibu hatima yake, nakataa kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, achia maisha ya binti huyu, achia maisha yake, achia hatima yake kwa jina la Yesu. Baba tenda, Baba achilia muujiza juu ya mtoto huyu. Angalia mtoto wako huyu anakaa katika madhabahu ndani ya nyumba ya mtumishi wako Bwana, yatengeneze maisha yake, yatengeneze maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ayatengeneze maisha yako. Waombaji endeleeni kumwombea watoto. Naomba msimame kanisa. Simama kwa miguu yako, simama. Simama kwa miguu yako. Nataka nitamke juu yako kwa ajili ya wiki ambayo inaenda kuanza usiku wa leo. Nataka Mungu akakufanikishe. Wafanya biashara, wewe ambaye mfanya biashara, mnanisikiliza mimi au mnamwangalia yule anayefunguliwa? Nataka nitamke juu ya uchumi wako. Kesho utakapoingia kwenye biashara au kwenye kazi, ukaone kibali ambacho sio cha kawaida. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema maneno haya: Baba, ukanishindanie nitakapoingia kwenye biashara, nitakapoingia kazini, nitakapoingia shuleni, nikawe wa tofauti Bwana. Mawindo yangu ya wiki ninayakamata kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchumi wangu ninaukamata. Wiki inayoenda kuanza itakuwa ni wiki ya mafanikio, wiki ya kutamalaki, wiki ya kuchukua mateka kwa jina la Yesu. Ninayachukua hayo mateka kwenye ulimwengu wa roho. Hizo nyara, hizo nyara ninazikamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanaoshindana na mimi kwa njia ya nyumba, kwa njia ya irizi, na haribu irizi zao, na haribu nyumba zao. Biashara yangu itaonekana, kazi yangu itaonekana kwa jina la Yesu. Na kamata nyara, kamata hizo nyara kwa dakika moja, kamata nyara, kamata nyara, fanya biashara, kamata nyara, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kapate faida, kapate faida, kapate faida. Wewe mfanya kazi, kapate faida kwa jina la Yesu. Wewe mwanafunzi, kapate faida, kapate faida. Wewe mtumishi, kapate faida kwa jina la Yesu. Itakuwa ni wiki ya tofauti, itakuwa ni wiki ya kibali, itakuwa ni wiki ya kutengeneza tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Jehova, sema asante Jehova, sema asante Jehova kwa kunipa nyara zangu, kwa kunipa nyara zangu kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen. Tumshangilie Mungu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi tutakwenda kuomba kuelekea kwa kipindi chetu. Nimwombe Mama Isaac B pita mbele uombe kwa ajili ya watoto wako.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ibada njema ambayo Mungu imefanyika mahali hapa. Asante Mungu kwa maana umeweza kutuhudumia.